Baada ya kumzaa Yesu Kristo hakuzaa mtoto mwingine, na kwa sababu hiyo wanaamini baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, Mariamu aliendelea kuwa bikira. Hiyo ni tofauti na upande wa sisi wengine ambao tunaamini Mariamu baada ya kumzaa Yesu kama kifungua mimba alizaa na watoto wengine pia. Wapi tofauti inapatikana? Tofauti inapatikana kati ya imani katika maandiko na imani katika mapokeo. Kwa hiyo wao wanaamini katika mapokeo, lakini sisi tuna mstari wa Biblia ambao unatuonyesha wazi ya kwamba Yesu alikuwa na wadogo zake. Mfano wa mstari huo ni Injili ya Marko sura ya 3 mstari wa 6. Injili ya Marko sura ya 3 mstari ule wa 6. Maneno sura ya 6, samahani, mstari wa 3. Sura ya 6 mstari wa 3, samahani, sura ya 6 mstari wa 3 ambao anasema hivi: huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo, Yose na Yuda na Simeoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Kwa maana sahihi neno umbu ni lazima awe dada au kaka ambaye mmezaliwa na mzazi mmoja na si vinginevyo. Kama ni dada, sijui ametoka kwa mjomba, sijui kwa nani, haitwi umbu. Kwa sababu hiyo tuna ushahidi wa kutosha ya kwamba Mariamu alikuwa na watoto wengine ambao wametajwa kwenye huu mstari bila kuficha. Kwa kusema hivyo, nataka nikwambie, tulikuwa na mwanafunzi mmoja aliyekuwa anaitwa Yakobo kati ya wanafunzi 12 wa Yesu. Lakini Yakobo huyo aliuawa na Herode kabla hata Petro hajakamatwa akawekwa gerezani, na kanisa likaomba kwa ajili yake akafunguliwa. Kwa hiyo wakati waraka wa Yakobo unaandikwa, mwanafunzi ambaye ni Yakobo, ambaye ni mwanafunzi wa Yesu mtume, hakuwepo, alikuwa amekwisha kufa. Kwa kusema hivyo, namaanisha Yakobo aliyeandika waraka kwa Yakobo ni Yakobo mdogo wake Yesu. Kuna kitabu cha Yuda, walikuwepo Mayuda wawili, Yuda Iskarioti na Yuda mwingine, lakini hao wote hawakuhusika kuandika kitabu cha Yuda. Isitoshe, Yuda mmoja alikwisha kujinyonga na Yuda mwingine hatuna taarifa zake kwenye Biblia, aidha kwenye vitabu vya historia. Kwa hiyo Yuda pia aliyeandika waraka kwa Yuda, sisi tunaamini ni mdogo wake Yesu. Yakobo na Yuda hawakumwamini Yesu wakati yupo duniani. Utafuatilia mwenyewe hicho ninachokuambia kwenye vitabu mbalimbali, lakini hawakumwamini Yesu. Si unajua kama mtu amezaliwa tumbo moja ni kaka yako, ni brother tu, hawezi akawa mtume wala hawezi nabii, ni brother. Kwa hiyo na wao walimchukulia Yesu poa kwamba ni kaka yetu, ni brother, hakuna cha ziada. Sasa baada ya Yesu Kristo kufufuka na kupaa, ndipo walipoona hakuwa brother tu, alikuwa na nyongeza. Kwa hiyo na wao wakamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kumwamini ndipo akaingia kwenye huduma, na ndiyo Yuda tunamwona anaandika huu waraka. Kwa kweli, kati ya nyaraka ambazo zimeandikwa kwa lugha ngumu ya kikatili na lugha ambayo ni ya mkato, ni waraka ulioandikwa na Yuda. Unanena mambo mengi Kwa kutumia maneno machache. Katika mahubiri haya nitahubiri zaidi mstari wa 11, na nahisi muda hautatosha. Mstari wa 11. Leo nataka nikuonyeshe tu namna maandishi yalivyofinywa, lakini ndani yake yana mambo mengi yanayoelezwa. Jambo kubwa ambalo amelieleza Yuda katika kitabu chake ni hilo lililoko katika mstari wa 3, kwa sababu anaeleza moja kwa moja nini kusudi la kuandika huo waraka. Kwa hiyo anasema ya kwamba ameandika huo waraka, lengo ni kuwaomba watu wa kanisa waishindanie imani ambayo wamekabidhiwa mara moja tu. Na hili ndilo wazo letu katika sikukuu ya vijana kwa mwaka huu, vijana kuishindania imani. Kwa hiyo kitabu chote kinaeleza habari za kuishindania imani, na zaidi ya hayo anaeleza watu waliopotoka kwenye imani wana tabia gani na watu ambao wameshikilia imani wana tabia gani, lakini anaeleza matokeo ya watu ambao wameshindwa kushikilia imani. Neno moja kwa mshangao kabisa, au maneno mawili, anasema walioiacha imani, ambao hawajashikilia imani, anasema ni miti ambayo imekufa mara mbili. Ni miti ambayo imekufa mara mbili. Umewahi kuona mti ambao umekufa mara mbili? Okay, kwa nini hayo maneno yanatumika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nitaongea kidogo kwa habari za Nehemia. Tumesoma kile kitabu, ile somo la kwanza kule kwenye sura ya 15. Kwenye sura ya 6 mstari wa 15. Na tunaona vitu fulani vikizungumzwa. Na zaidi sana basi katika sikukuu nieleze mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo nataka nieleze, ili kuishindania imani lazima tufuate kielelezo cha Nehemia. Kama unataka kuwa mshindi wa imani, lazima kufuata kielelezo cha Nehemia. Sasa wale waliokuwepo, kuna watu kadhaa walikuwepo kwenye ibada zile mbili nyingine kwa harvest kule. Sasa wanashangaa material yamechange. Hiyo haikusema kule kwenye zile ibada, haikuwa inahusika. Inahusika huko. Lazima tufuate kielelezo cha Nehemia. Nehemia alikuwa mtu wa aina gani? Jambo la kwanza, Nehemia alikuwa mwombaji. Nataka ushike vizuri. Kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4 kina maneno haya. Nehemia sura ya kwanza mstari wa 4 nasema, hata ikawa niliposikia maneno haya, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo katika somo ambalo tumesoma tunaonyesha kwamba mtumishi wa Mungu Nehemia amemaliza kujenga ukuta kwa muda wa siku ngapi? Kwa hiyo namaanisha wakati wanaposoma masomo vijana mnakuwa na kazi gani? Unajua tuko kwenye vijana tunaanza kuulizana maswali mapema. Narudia. Amesema Nehemia alimaliza ukuta kwa mwaka gani? Unaona? Bible study vijana haiwahusu. Hata kusoma. Si nimesoma hapa somo. Umerudia kusoma. Unasema ngapi? 52. Basi sawa. Muda wa siku 52. Angalau kidogo wachache mmewahi kuona, hata kama ni kwenye ramani, habari ya mji wa Yerusalemu. Alafu unapoambiwa ukuta ulimalizika kwa muda wa siku 52, Ni jambo ambalo haliwezekani. Kama ni jambo kwa kawaida kutokana na kilomita urefu wa huo ukuta, kama tunakuwa tunajua haliwezekani, kwa nini hili jambo liliwezekana kwa Nehemia? Tunasoma jambo la kwanza, Nehemia hakufanya kwa nguvu zake mwenyewe, alikuwa na nguvu za Mungu kwa sababu alikuwa ni mwombaji. Kwa nini wazo limekuja hapo kuishindania imani? Nehemia hakuwa anajenga nyumba yake binafsi. Nehemia alikuwa anafanya kazi ya Mungu aliyoagizwa na Mungu. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya Mungu aliyoagizwa na Mungu, basi ndio maana anaonekana Nehemia kama mtu ambaye alikuwa amepambana na kina Tobia na kina Sanbalati ili kusimamisha kusudi la Mungu. Kwa hiyo kwa leo hii tunatafuta vijana ambao wanasimama kanisani kusimamia kusudi la Mungu mpaka litakapokamilika. Tena pale ambapo kanisa litakuwa limepanga muda mrefu zaidi, vijana wanatakiwa kukomaa kukamilisha hilo jambo, ikiwezekana kabla ya muda ambao umepangwa, kwa sababu wameandikiwa wana nguvu nyingi, wakitumia nguvu zao, lakini pia wakitumia na nguvu za Mungu ambazo wanazipata kwa maombi, tunatarajia wapate kutimiza malengo ya kwao na malengo ya kanisa, ikiwezekana kabla ya muda. Jiulize, je, ndivyo ilivyo kwa vijana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini vijana tunachechemea? Sio tu kwenye miradi ya kanisa, hata kwenye miradi ya vikundi vyetu vya kwaya, hata kwenye miradi ya vikundi vyetu vya vijana tunachechemea. Shida ni nini? Watu wa Mungu, vijana hatujui kuomba. Ndio maana nimesema kama unataka kusimamia imani, kuishindania imani, kijana unayenisikiliza lazima uwe mwombaji. Nehemia hakutimiza kusudi la Mungu kwa kutumia nguvu zake pekee. Alitimiza kusudi la Mungu kwa sababu alikaa kwenye maombi. Ninyi hamuombi, sisi hatuombi. Tunadhani maombi yetu yatatosha kupambana na shetani. Tunadhani akili zetu zitatosha kuweka mipango vizuri. Tunadhani ya kwamba akili zetu zitatosha kukabiliana na uzinzi na watu wengine, na hili ni tatizo. Hatutaki kuomba. Hata kama nimemuuliza mwenyekiti wa tawi au katibu wa tawi, kama ilipangwa ratiba ya utulivu, vijana waliohudhuria kwenye utulivu walikuwa wapi? Na vijana ambao sio wanakwaya lazima mjitambue, kwa sababu kinachotokea unapotangaza utulivu wa vijana, wanafika wanakwaya, vijana wengine msio wanakwaya mnapotea huko. Sasa nani nakwambia kijana ndio anayeimba kwaya? Tuna wazee kwenye kwaya wanaimba, sio vijana. Kwa hiyo ukisikia tangazo limetangazwa na kijana, sio tangazo la kwaya, ni tangazo la umri wa miaka fulani kwenda miaka fulani. Maana yake hilo tangazo linakuhusu, uwe umeoa uwe hujaoa, kama ni kijana ni kijana, aidha uwe unajikweza kujifanya mzee. Mko wapi vijana? Tumekuwa na mkesha hapa, tunaomba Jumaa kuamkia Jumamosi, vijana mko wapi? Wapendwa, imani ya Kikristo imejengwa kwenye maombi. Ndio maana imeandikwa, ombeni msije mkaingia majaribuni. Haijalishi umri ni mzee, ni kijana au ni nini, maana yake usipoomba unaingia kwenye majaribu. Kwa Yakobo imeandikwa, Yakobo 4:3, kwamba hamna kitu kwa sababu hamuombi. Vijana hatuna kitu kwa sababu hatutaki kuomba. Tunatamani kuwa na nyumba, hatuna kwa sababu hatuombi. Tunatamani kuwa na njia, hatuna kwa sababu hatuombi. Tunatamani kuwa na miradi mizuri, hatuna kwa sababu hatuombi. Tunatamani kuweza kufanikiwa kwenye maisha, hatufanikiwi kwa sababu hatutaki kuomba. Hata kwaya zetu zimekuwa static, not dynamic. Maana yake ziko pale, Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kwa nini Nehemia alifanikiwa kuitetea imani? Alikuwa ni mtu wa mipango. Angalia kwenye mstari ule ule wa 4. Hata ikawa niliposikia maneno haya nikaketi. Neno nikaketi, unafikiri alikaa kwenye kiti? Alipanga mipango, ndiyo maana nikaketi. Na tunaona ile mipango, akaenda kwa mfalme, anaomba ruhusa, lakini anaomba msaada wa vitu kwa ajili ya kwenda kujenga ukuta wa Yerusalemu. Kwa hiyo Nehemia alikuwa ni mtu wa mipango. Ikiwa unapambana kuishindania imani kama kijana, lazima uwe na mipango wewe mwenyewe binafsi. Kama kikundi chochote cha kwaya kinataka kuishindania imani, kuitetea imani, lazima kuwe na mipango. Kama hakuna mipango, kikundi hicho hakitatetea imani. Kama mnataka kuendelea kama vijana, kama kaya kanisani, lazima kuwe na mipango. Kama hakuna mipango, hatuwezi kwenda popote. Tutakuwa kila siku tunapulizana humu hivi hivi, tayo umefanya hivi, kwenye kazi tutakuwa hivyo hivyo. Hakuna maendeleo yoyote kwa sababu hakuna mipango. Na kama hakuna mipango, viongozi uliopo kwenye kikundi cha kwaya au viongozi uliopo kwenye kaya, unasubiri nini usijiuzuru? Utasema nimeapishwa juzi tu. Okay, mipango yako ikoje? Sio hivyo tu, hata kama kijana umeoa nyumbani huna mpango wowote, unatakiwa pia kujiuzuru kwenye hiyo ndoa imekushinda. Imeandikwa, asiyewatunza wake ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Huna mpango wowote na